إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعات أيامي بلا ندم، ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. ليس الغريب غريب الشام واليمن.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، لا إله.
الحمد لله رب العالمين. يا رب كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله. الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. إلهي كيف أنساك وليس لي رب سواك؟ لما علمت بأن قلبي فارق ممن سواك ملأته بهداك، وملأت كلي منك، حتى أنني لم أدع مكانا خاليا لسواك. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma mawdu'u khutbatina al-yawma inwanuha yaqulu khamsatun la ya'lamuha illa Allah. Maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inatuambia mambo matano hakuna kiumbe yoyote yule mwenye uwezo wa kuyajua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, akhbari hizi zimekuja katika hadithi za Mtume na hata ndani ya Qur'ani tukufu. Hadithi aliyopokea Imamu Ahmad na Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mafatihu lghaibi khamsun la ya'lamuha illa Allah. Ufunguo za ghaibu, mambo ya ghaibu, ufunguo wake, funguo zake hakuna mwenye uwezo kuyafahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikai nafahama fahman sawiyan hadhihi alkhutbah, ismahu li an atira bihadaratikum min huna ila madinati rasulillah. Na ili tuweze kuipata kuifahamu vizuri khutba hii, naomba mimi na nyinyi tusafiri dakika zilizo chache kutoka hapa vetenari kuelekea katika jiji la iman, jiji la Qur'ani, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Al-Madinatul Munawwara. Hakuna mji unaofanana na Madina katika ulimwengu huu. Katika hadithi Mtume anasema wa al-Madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, Madina ni bora kwao lau kama wangelikuwa wanajua. Akhiru zaman, Masihu Dajjal atakapokuja atatembea katika ulimwengu wote na unyayo wake kuweka popote pale katika ulimwengu kasoro Maka na Madina peke yake. Kila anapofika katika mpaka wa Maka na Madina, malaika maalum wanamzuia Masihu Dajjal asiende kuwapima, kuwapa mtihani, kuwashusha imani waumini wanaoishi ndani ya mji wa Madina. Ndugu Waislamu, ziara yetu tunakwenda kumsikiliza imamu wa pili katika maimamu wanne wa Kiislamu. Imamu wa kwanza An-Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa, wa pili al-Imamu Malik, na watatu al-Imamu Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, na wa Ahmad ibn Hanbal. Al-Imamu Malik raa dhata laylatin ru'ya fi al-manam, ndoto aliyoiota Imamu Malik moja katika masiku. Raa malaka al-mauti fi al-manam, alimuona malakul maut Israil Usingizi wake. Wasaala, na akamuuliza, ya malaka almaut kam baqiya min umri, ewe malakul maut, umri wangu umebaki muda gani niondoke duniani? Nimebakisha muda gani niondoke duniani? Walam yujib malakul maut, malakul maut hakutoa jibu la aina yoyote. Innama ashara biasabi'ihi alkhamsati hakadha, bali alimwashiria kwa vidole vyake vitano kwa kumfanyia hivi, hali ya kuwa amekaa kimya. Malik anamwambia, tafadhali malakul maut, niambie ninaondoka baada ya muda gani hapa duniani. Malakul maut anafanya hivi, Malik anasema weka wazi. Malakul maut anafanya hivi na hatimaye anapotea katika ndoto. Wastaiqadha al-imamu qubaila al-fajri, Al-Imamu Malik aliamka kabla ya salatu al-fajri, hali ya kuwa ana huzna, hajui hivi ni miaka mitano au miezi mitano au wiki tano, pengine masaa matano, pengine dakika chache tu, dakika tano. Haelewi nini maana ishara ya vidole vitano. Hakuwa na ilmu ya kuweza kutafsiri ndoto. Hii ni ilmu makhsus Mwenyezi Mungu amewajalia baadhi ya wanawazuoni. Malik anakwenda kukutana na bingwa wa kutafsiri ndoto katika zama zake. Baadhi ya waliopokea mapokezi haya wanasema alikuwa al-Imamu Muhammad ibn Sirin. Anakutana naye, anamwambia nimemota malakul maut, namuuliza nimebakisha muda gani hapa duniani? Ameniashiria kwa vidole vitano, sijaelewa ina maana gani. Bingwa wa ndoto anamfundisha imamu mkubwa, kwa kuwa hana fani hiyo, anamwambia ya Malik, la hiya sinuna wala shuhura wala asabia wala ayama wala saatin wala lahadhatin wala thawani. Ewe Malik, malakul maut alipokufanyia hivi hakukusudia miaka mitano wala miezi mitano wala wiki tano wala masiku matano wala dakika chache kabisa. Alipofanya hivi, inna malaka almauti hadha arada an yaqula laka inna su'alaka hadha fi alkhamsati allati la ya'lamuha illa Allah. Alipokufanyia hivi malakul maut alitaka kukwambia suali hili ulioniuliza ewe Malik ni katika mambo matano ambayo binadamu hawezi kujua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, malakul maut amechemsha, alishindwa kuelewa umri wa binadamu unabaki muda gani ili aondoke duniani. Mambo matano hakuna kiumbe yeyote yule anaweza kuyajua. Katika suratu Luqman aya za mwisho Mwenyezi Mungu amezielezea pale aliposema, inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Sikiliza ya kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu peke yake mwenye ilmu, mwenye ujuzi wa kuweza kuelewa saa ya kiyama itasimama wakati gani. La kwanza. Wayunazzilu al-ghaitha, jambo la pili, na peke yake ndiyo anayejua mvua itateremka wakati gani, usiku au mchana. Wayalamu ma fil arhami, na peke yake ndiye anayejua mjamzito amebeba mtoto wa aina gani, wa kike au wa kiume. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na hakuna nafsi yeyote inayoweza kujua kesho itatenda nini.
Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, na hakuna nafsi inayojua ardhi gani itafia. Mambo matano haya hakuna yeyote yule mwenye uwezo wa kuyafahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka 2000 ilipoingia, kwa wale wenye kumbukumbu, ulimwengu usiokuwa wa Kiislamu ulisubutu kutangaza kwamba mwisho wa dunia hii ni mwaka 2000 kamili, na mpaka baadhi ya watu walithubutu kujichoma moto katika majumba yao ya kiibada wakiwa wanajiandaa kufa, wanampunguzia Mungu kazi ya kutoa roho, bora milioni nzima tufe pamoja. Nadhani mmesikia habari hizo, na mpaka hivi leo tunaishi 2008 na hakuna mwenye uwezo wa kutambua mwisho wa dunia ni wakati gani, ni lini, hakuna mwenye uwezo wa kujua hayo. Ndugu Waislamu, mimi pamoja na nyinyi tutakubaliana kwamba hakuna kiumbe msomi nambari moja duniani na ni kiumbe aliye bora nambari moja katika dunia hii kama Muhammad ibn Abdullah. Maa hadha kulli, pamoja na haya yote, Mtume Muhammad mwenyewe alishindwa kuelewa kiyama itasimama lini. Katika Sura An-Nazi'at, yasalunaka 'ani saati ayyana mursaha, watakuuliza Waislamu kuhusiana na kiyama itakuwa wakati gani. Fima anta min dhikraha, wewe Muhammad huna uwezo, si katika wale wenye kujua au wenye uwezo wa kutaja kiyama itasimama lini. Innama fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, mwisho wa ulimwengu huu suala hili lipo kwa Mwenyezi Mungu. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe ni mwonyaji, watahadharishe wale wenye kuiogopa kiyama, watahadharishe wajiandae na jambo hilo. Katika Sura Al-Ahzab, yasaluka an-nasu 'ani saa qul innama ilmuha 'inda Allah, watakuuliza watu kuhusiana na kiyama, waambie ilmu yake ipo kwa Mwenyezi Mungu. Wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba, wewe Muhammad, kipi kitakachokujulisha pengine kiyama kiko karibu zaidi? Suratul A'raf ndio imeweka wazi zaidi. Suratul A'raf zimetumika sigha zilizokuwa nzito. Tega masikio, sikilize Mungu anasema nini. Yasalunaka 'ani saati ayyana mursaha, watakuuliza kuhusiana na kiyama, wakati gani kiyama itasimama. Masahaba walikuwa wanamsumbua Mtume sana. Mmoja katika masiku, siku ya Ijumaa, Mtume yupo ndani ya khutba ya Ijumaa kama hivi, sahaba mmoja amesimama katikati ya msikiti na kumkatisha Mtume khutba yake, anamwambia mata saa, kiyama lini ewe Mtume wa Mungu? Mtume hakumjibu, aliendelea na khutba. Kisha akastopisha khutba na akamwambia wama a'dadta laha, wewe ulioniuliza kuhusiana na kiyama, umefanya maandalizi gani kwa ajili ya hiyo kiyama? Sahaba yule akajua, akajibu akasema, ewe Mtume wa Mungu, sina maandalizi yoyote zaidi kwamba mimi nampenda mno Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hili jambo lategemea litaniokoa, mapenzi ya Mungu na mtume wake pengine yataniokoa katika siku hiyo ya kiyama. Mtume akamwambia, almar'u ma'a man ahabba, elewa ya kwamba kila mtu atafufuliwa na yule aliyompenda. Naam, yule uliyompenda ndiyo utafufuliwa na yeye siku ya kiyama. Masahaba wanamuuliza Mtume katika Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu anasema qul, sema ewe Muhammad, innama ilmuha inda rabbi, ilmu hii ya kiyama ipo kwa Mwenyezi Mungu. La yujalliha liwaqtiha illa huwa, hakuna mwenye kupanga kutia saini kwamba ni siku fulani, mwaka fulani, mwezi fulani, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Thaqulat fi samawati wal ardhi, jambo hili limekuwa zito kwa viumbe wanaoishi dunia ardhini mpaka mbinguni, wote wanataka kujua ni lini. La taatikum illa baghta, ahadi ya Mungu, tega sikio, anasema nimeahidi haitowajia isipokuwa ghafla, bila ya taarifa hiyo kiyama. Yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza mara kwa mara hawa masahaba wako kuhusiana na kiyama, kana kwamba wewe Muhammad ni mjuzi wa kujua ni lini kiyama itasimama. Qul, sema tena, innama ilmuha inda Allah, Ilmu yake ipo kwa Mwenyezi Mungu, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui hilo. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alichotuambia ni kututajia zile alama zake, ishara zake, dalili zake. Nilishawahi kutoa khutba nzima, nimezungumzia alama 30 za kiyama, alama ndogo, na zote alizotaja Mtume Muhammad zimeshadhihiri. Na Mtume Muhammad hana uwezo wa kutuambia ni mwaka gani au mwezi gani, ila katika hadithi anasema itasimama siku ya Ijumaa, ila haijulikani Ijumaa ya mwezi gani au ya mwaka gani. Pamoja na kukupa khutba yenye anwani ya alama 30 za kiyama, ingawa alama ndogo za kiyama ni zaidi ya 30. Katika siku ya leo ninakupa alama chache ambazo hazipo katika zile 30 nilizokutolea katika msikiti huu. Jambo la kwanza, ndugu Waislamu, katika alama zake, walioshikamana na dini, wacha Mungu, miongoni mwa alama za kiyama wataonekana kana kwamba wameshika kaa la moto. Miongoni mwa alama za kiyama itafika hatua maskini na fakiri kufunga safari kwenda kwa tajiri kumwomba msaada. Tajiri msaada huo anao mfukoni, lakini anajisikia raha kumsumbua na kumwambia njoo Jumatatu. Na nyinyi mashahidi hayapo, ni miongoni mwa alama za kiyama. Yatima anakuja anahitaji 50,000, amekwama shuleni, na huyu ni bilionea, anaona tabu kutoa pale pale. Trafiki akimkamata hapo hapo zitatoka nyingi. Njoo Jumatatu, akija mambo sio mazuri, njoo Jumanne, njoo baada ya siku fulani, njoo saa fulani, hali ya kuwa anacho. Mtume Muhammad anasema anaweza akampa siku hiyo hiyo, lakini ule usumbufu ule ni miongoni mwa alama za kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama, watu kusoma ilmu ya dini siku ya kuitaka akhira, bali kwa ajili ya kutaka dunia. Kuthibitisha hilo, vijana wengi wanakwenda university ya Madina katika mji wa Mtume Muhammad, akirudi hapa na yeye anatafuta umaarufu na kuleta mambo mapya na kutukana watu na kukashifu watu apate umaarufu. Mtume anasema haitosimama kiyama mpaka watu wasome dini, si kwa lengo la dini, bali kwa ajili ya umaarufu na dunia. Na haya yako wazi. Miongoni mwa alama za kiyama, mambo mengi katika Uislamu yataonekana ni mageni kama Uislamu ulivyoonekana tokea mwanzoni kuwa ni jambo ambalo la kigeni. Waislamu wenyewe leo wakiambiwa haya ni mafundisho ya Mtume, anashangaa, anasema sijawahi kusikia, hali ya kuwa yeye mwenyewe hata vitabu vya dini alivyosoma viwili havifiki pengine. Miongoni mwa alama za kiyama, Waislamu kufarikiana na kuwa makundi. Kila siku madhehebu yanaibuka, raka mbili, Makadiani, Hizbu Tahariri, Mashia, Maibadhi, Masuni, Mansari Sunni, manini manini, ni miongoni mwa alama za kiyama. Hadithi ya Irbadh ibn Sariya, Mtume anasema Mwenyezi Mungu akikupa uhai mrefu utaona umma wa Kiislamu utakapofarikiana. Ndugu Waislamu, jambo la kwanza ambalo mwanadamu hawezi kulijua isipokuwa Mwenyezi Mungu ni suala zima la kiyama. Ima jambo la pili, wayunazzilu lghaith, kushuka kwa mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuambia la ahada ya'rifu mata satamturu samaa, hakuna mtu yeyote anayeweza kujua wakati gani mvua itanyesha. Katika Sura Shura anasema wa huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yunshiru rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid. Mwenyezi Mungu ndiye anayeshusha mvua kwa saa na muda na dakika na wakati anaotaka yeye. Tena wakati mwingine anashusha mvua baada ya waja kukata tamaa na hiyo mvua yenyewe. Katika Sura Al-Furqan anasema waanzalna minas samai ma'an tahura, tumeshusha kutoka mawinguni maji yaliyo tahara. Ni yeye anashusha, hakuna mganga wa kienyeji anayeweza kushusha mvua. Nilipata kumsikia kijana mmoja akimsifu mganga mmoja katika mkoa labda au kijiji cha Rufiji, anasema anashusha mvua katika shamba lake. Huyo mzee hatari bwana, achana naye. Kijana wa Kiislamu na mpaka anaamini kitu kama hicho.
Hiyo sio mvua. Katika suratu Al-A'raf Mwenyezi Mungu anasema saharu a'yuna nnasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim. Ni mazombo, anaroga macho yako, mchanga unaona maji, gazeti utaona 10,000. Haiwezekani akamwingilia Mwenyezi Mungu katika hazina yake ya maji, akafungua koki ya bomba ya maji ya Mungu bila ya Mungu kutoa amri hiyo. Mikail ndio malaika maalum anayehusiana na kazi ya kushusha mvua. Anaambiwa katika wilaya ya Temeke shusha tone milioni 10, na inashuka na haizidi na kupungua, na mvua inakatika. Angalia maajabu ya Mungu, mvua inanyesha hapa Tazara hakuna mvua. Huyo ndio bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na Qur'ani inakataa, si mara kwa mara dalili ya mvua inakuwa ni mawingu. Watu wa Nabii Hud alayhi salam walimsumbua, walimuasi, walivuka mipaka, wakamwambia kama wewe ni mtume kweli, tushushie adhabu tuone kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hud akasema subirini, wala msio na haraka na hilo. Mawingu yakabadilika, mbingu kaonyesha ishara, wakashangilia na kupiga vigeregere. Wakasemaje? Falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Walipoona mawingu yamebadilika wakasema dalili ya mvua ni mawingu, tayari wakati wote mvua utashuka, hakuna cha mvua wala nini. Kinyume chake ikawa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema bal huwa mastajaltum bih rihun fiha adhabun alim. Kumbe mawingu yalipobadilika yakaonyesha dalili ya mvua, haikuwa mvua bali ni upepo yenye moto unapuliza moto ulioshukia na kuwateketeza kana kwamba shamba iliyounguzwa moto. Ndugu Waislamu, ukiamini kwamba Simba na Yanga wakicheza mvua inanyesha, wewe ni mshirikina, umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanaamini kwamba Simba na Yanga wakicheza, mganga wa Simba sijui mganga wa Yanga anadodosha mvua, ushindi unapitia katika mvua. Unakuwa ni mshirikina. Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo anaijua sana wakati, ima usiku wa mchana, mvua itanyesha wakati gani. Ima jambo la tatu, wayalamu ma fil arham. Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo anaijua mjamzito amebeba mtoto wa aina gani, wa kike au wa kiume. Naam, wote wanaofahamu lugha ipasavyo, nataka niwaambie, Mwenyezi Mungu anasema wayalamu ma fil arham, hakusema wayalamu man fil arham. Wanawazuoni wa Kiislamu wameulizwa, wameambiwa madaktari wa kisasa wanaweza kujua mjamzito ana mtoto wa aina gani. Anampeleka mke kwenye kompyuta, anawekewa chombo tumboni, inazungushwa kulia kushoto mpaka anagundua mtoto wa aina gani. Qur'ani haikusema uongo, aya iko vile vile, ni sisi hatukuelewa hii aya. Wanawazuoni wanasema naam, hakuna mwenye uwezo wa kujua mjamzito amebeba mtoto wa aina gani isipokuwa mmoja, asiyelala, asiyesinzia, asiyesahau, asiyeghafilika, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Wayalamu ma fil arhami. Na kalimatu ma, hii herufi ya ma katika lugha ya Kiarabu inatumika kwa kitu kisichokuwa na roho. Hakusema wayalamu man fil arham, kasema wayalamu ma. Wakasema wanawazuoni, hii ma inajulisha Mwenyezi Mungu anajua tokea mimba inaingia tone la manii, anajua kwamba ni mtoto wa aina gani. Kuna dokta anaweza kujua siku hiyo? Asikubabaishe mtu akasema Qur'ani imesema hivi na madokta siku hizi wanajua. Mwambie tazama vizuri aya, sigha gani iliyokuja, wayalamu ma, na ma inazungumzia kabla hata ya kupewa roho, tokea wiki ya kwanza ya ujauzito. Madaktari wote hawa wanaweza kujua baada ya mimba kukamilika, kufika miezi 8 au 9, kiumbe kashaumbwa, ndipo ana uwezo kujua wa kike wa kiume. Lakini mwezi wa kwanza mimba haijakomaa, hawezi kujua. Wakati huo mwanadamu amechanganyika, pande la damu, pande la nyama, mifupa, hajakaa sawa, hajakamilika. Anayeweza kujua ni mmoja tu wakati huo.
Hilo la kwanza. Ima la pili, pamoja na atakwambia ni wa kike wa kiume, hana uwezo wa kukupa guarantee kama atatoka salama, kama atakapozaliwa atakuwa hai au atafariki au ataishi muda gani. Kuanzia miezi 4 na kuendelea, hadithi ya Mtume inayopatikana katika kitabu cha Arbauna Nawawi, ndipo mwanadamu anakuwa kamili, anapuliziwa roho, anaandikiwa riziki yake duniani, ataishi muda gani duniani, atakuwa mwema au muovu. Mungu hakuandikii uwe mwema au muovu, anaandika kwamba ameshajua fulani atakuwa muovu, ameshajua atakuwa mwema, si kwamba atakujalia uwe muovu. Haya ndio habari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hili jambo la tatu, hakuna mwenye uwezo wa kujua mjamzito mtoto aliyombeba tumboni isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tokea mimba inaingia, na mabingwa wote wanakuja kujua baada ya mimba kukamilika. Kabla ya hapo hawezi kujua. Na hata pengine ana mimba ya wiki 3, anakwenda kupimwa na haijulikani, anakwambia hana kitu na anacho. Peke yake alimul ghaibi wa shahada, mwenye uwezo huo. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi inayojua kesho itatenda nini. Akitokea mtu akakwambia kesho utapatwa na jambo fulani, kwa mujibu wa nyota yako, vaa mavazi ya bluu, kwa mujibu wa nyota yako, usitoke katika nyumba yako, ni siku ya wageni siku hiyo. Huyo anamchokoza Mungu, huyo anaingia katika ufalme wa Mungu, huyo anataka kuiba akhbari za Mungu za ghaibu. Hakuna mwenye uwezo wa kujua suala la kesho. Qur'ani inasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Na Muislamu atakayeamini kazi mambo haya amekufuru. Kazi ya nyota mnafahamu? Kazi ya nyota ni tatu ndani ya Qur'an. Ni kazi tatu tu. Hakuna mwenye nyota. Nyota ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala Mtume Muhammad hakuwahi kumwambia mtu njoo nikusafishe nyota yako imefifia, tuipige brush kidogo, tuipige kama mafundi seremala. Hakuwahi kusema Mtume Muhammad. Kazi ya kwanza ya nyota ni ulinzi kwa ajili ya mbingu ya dunia. Na ndipo Mtume akasema, mtakapoona nyota inadondoka inakwenda kwa spidi, msidhani kwamba atazaliwa kiongozi au atakufa kiongozi kama baadhi ya watu wanavyoamini, bali nyota inapokwenda kasi inakwenda kumpiga shetani, jini aliyotumwa na mshirikina kwenda kujua habari za ghaibu zinazozungumzwa na malaika wa Mungu katika mbingu ya kwanza. Mbingu ya kwanza, mbingu ya dunia, malaika waliokuwemo hapa wanazungumzia habari za watu, kila mtu habari zake zinazungumzwa. Wakati mwingine anafanikiwa, anaingia, anaikwepa, akirudi na maneno 100, Mtume Muhammad anasema 99.9 ni ya uongo, nusu neno ndo la kweli jini analeta kwa yule mganga wake. Na wakati mwingine anagongwa na huwa waja'alnaha rujuman, malizia lishayatin, na tumejaalia nyota kuwa risasi kwa ajili ya mashetani. Hii ni kazi ya kwanza ya nyota. Ima kazi ya pili ya nyota ni kuongoza wasafiri wanaosafiri katika nchi kavu na baharini usiku wa manane. Ni giza, kiza kinene, hajui aelekee vipi, na akisema atakaa baharini muda wote, huenda maji yakawa machache akazama au akapata madhara kutokana na viumbe wanaoishi baharini. Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumati al-barri wal-bahr. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekujalieni nyota akaziweka mbinguni. Moja katika faida zake mupate kusafiri, msipotee katika safari zenu za nchi kavu na safari zenu za baharini, bar na bahr. Waulizeni mabaharia, wanakwambieni anapotaka kuja Tanzania akafikia Msumbiji usiku, anajua ile ndiyo nyota ya Tanzania, na anakuja na nyota mpaka anafika. Ima kazi ya tatu ya nyota ni pambo. Ukipiga macho yako mbinguni usiku, wakati mwezi unang'ara na nyota zinawaka, ukitazama inavutia. Ndani ya Suratul Mulki, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur.
Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji' albasara hal tara min futur thumma irji' albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, tumeipamba mbingu ya dunia kwa nyota, kwa taa zilizo mbalimbali. Waja'alnaha rujuman lishayatin. Hizi ndio kazi za nyota, hakuna kazi nyingine. Mtume anasema man iktasaba ilman min an-nujumi faqad iktasaba shu'batan min as-sihri, yeyote atakayejifunza elimu ya nyota huyo amejifunza sehemu ya uchawi. Kadhaba almunajjimuna walau sadaqu, watu wa nyota wote ni waongo, hata kama atasema ukweli siku moja. Ni habari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Muislamu ukienda kwa mtu kama huyo akakuangalizia akakwambia matatizo yako kadha na kadha, ukaamini, wewe ni kafir. Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Akikuelezea na ukamwamini, umekufuru yote yaliyoshushwa juu ya Mtume Muhammad. Ukienda lakini hukuamini akhbari alizokupa, lan tuqbala salatuhu 40 yawman, sala zako siku 40 hazikubaliwi. Kwa nini umekwenda ingawa hukuamini? Ni akhbari nzito hizo. Ndugu Waislamu, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mwanamke msomaji mashairi. Alianza kusoma mashairi, Mtume Muhammad yuko mbele yake, akatoa mashairi, akaimba, akaenda akaenda mpaka ikafika hatua akasema, wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadi, na hapa tuna nabii, anajisifu kwa Mtume Muhammad, tuna bahati tumempata nabii mwenye kujua mambo ya kesho. Nini Mtume Muhammad amesema? Baada ya mwanamke kutunga kasida au shairi la kumsifu Mtume Muhammad mpaka akathubutu kumwita Mtume Muhammad anajua mambo yatakayotokea kesho. Nini Mtume Muhammad amefanya? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Ina Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi miraran wa tikraran, وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Islam, ninawahusia tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi katika amali zao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naha tilka almar'a wa qala laha da'i hadha, alimwambia ewe mwanamke, achana na haya maneno yanasema kwamba tuna mtume anajua mambo ya kesho, mimi sijui mambo ya kesho. Tafadhali usivuke mipaka ukamshirikisha Mwenyezi Mungu. Sentensi hii katika shairi lako ufute, haifai neno hili, mimi sijui mambo ya kesho. Ukikubali kama kuna kiumbe anajua mambo ya kesho, basi shekhe, habari zako zitakuwa ni nzito. Unampa hadhi kama ya Mungu. Ikiwa Mtume Muhammad ameshindwa kuelewa, hakuna kiumbe tena baada ya hapo anaweza kuelewa. Rajul min almuslimin, moja katika masiku Muislamu mmoja alikwenda anazungumza na Mtume, ana shida. Mtume akamwambia, kesho Mungu akipenda atakukidhia haja yako. Sahaba yule anasema masha Allahu wa Mwenyezi Mungu akipenda na wewe Mtume ukipenda. Mtume hakufurahia kuvalishwa kiremba ambacho si cha kwake, hakufurahia kupewa sifa sio kwa kwake. Kuna Waislamu anapamba na kupewa sifa si ya kwake na anafurahia katika zama hizi. Mtume amesema, amebadilika, anamwambia yule sahaba, aja'altani lillahi niddan, umenifanya kuwa ni mshirika wa Mungu katika ufalme wake, mimi siwezi kupenda. Unaposema jambo sema insha Allah, Mungu peke yake akipenda.
Mungu akipenda na wewe ukipenda, umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Mtume anamfundisha aqida salima sahiha. Yule sahaba anasema usithubutu tena siku nyingine kusema Mwenyezi Mungu akipenda nawe Muhammad ukipenda. Sema Mungu akipenda peke yake. Ukimwambia mwanadamu mwenzio namtegemea Mwenyezi Mungu na wewe, ujue umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Ulama wanasema uweke faslun bainahuma, uweke kalimatu au herufi ya thumma, namtegemea Mwenyezi Mungu kisha na kutegemea wewe. Wanasema haina ubaya kwa mujibu wa tauhid, weka kisha, lakini namtegemea Mungu na wewe tayari imeshakuwa shirki. Sina mtu zaidi ya Mungu na wewe umeshafanya shirki. Miongoni mwa shirki, ndugu zangu, lau nisingefanya hivi ingelikuwa hivi, laiti mimi ndio nisingekuwa hivi ingekuwa hivi, asingekuwa fulani kuniokoa basi ningepata tatizo hili. Ni shirki. Mwenyezi Mungu asingemjalia fulani kuniokoa leo ningeadhirika. Hivi ndivyo inavyotakiwa kufanywa kwa mujibu wa tauhid. Ndugu Waislamu, ima jambo la tano katika mambo matano ambayo hakuna mwanadamu yeyote ana uwezo wa kuyajua, kiumbe yeyote anaweza kuyajua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi inayofahamu itafia katika ardhi gani. Kama anna al-arwaha umurun ghaibiyya la ya'rifu kayfiyataha wala naw'iyataha illa Allah wahdah, kadhalika la ahada ya'rifu mata takhruju al-arwahu wa mata yamutu al-insan. Ndugu Waislamu, roho kama ilivyokuwa mpaka hivi sasa haijulikani ni kitu gani, ni gesi, ni upepo, ni damu, ni maji, ni mate, haijulikani mpaka leo roho ikoje. Pamoja na utundu wa binadamu, pamoja na kumiliki vyeti vikubwa vikubwa kwamba ni dokta mkubwa, huyo ni bingwa, hawezi kujua roho ni kitu cha aina gani. Wayasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi, wakikuuliza ya Muhammad kuhusiana na roho ni kitu gani, wajibu waambie qul ruhu min amri rabbi, lazima linalohusiana na roho lipo kwa Mola wangu peke yake, ndio mwenye kujua. Kama ilivyokuwa haijulikani, basi hakuna kiumbe anayojua roho ya mtu itatoka lini isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta malakul mauti almuwakkal biqabdhi alarwahi, yule malaika aliyopewa kazi maalum ya kutoa roho za watu, yeye mwenyewe la ya'lam wala ya'rif wala yadri mata yamutu al-insanu illa qabla mautihi bilahadhatin qalail. Hajui, hawezi kujua, hawezi kutambua mwanadamu atakufa lini, huyo Israeli mwenyewe, mpaka ikiwa muda wake umebaki dakika chache, ikiwa amebakiza sekunde chache, ndipo anaweza kujua baada ya kupata saini ya mfalme mkuu kwamba nenda akachukua roho ya mtu fulani. Ni akhbari ambazo zilizojificha kwa viumbe. Fasubhana man akhfa hadhihi al-umura ala ibadihi, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amewapa ilmu chache waja wake na nyingi katika ilmu amewaficha kwa ajili ya kuwapima na kuwaonyesha kwamba wao si mabingwa, bingwa ni yeye peke yake. Muslimun wa fil athar, na kuna athar fi ahdi nabiyillahi Sulaiman, katika zama za Nabiyullahi Sulaiman. Qala ba'dhu ahli alilmi, baadhi ya wanawazuoni wamesema inna malaka almauti kana yazuru Sulaimana iddata marrat. Malakul maut Israil alikuwa ana urafiki na Nabii Sulaiman, akimzuru mara kwa mara, anamjia mara kwa mara. Mmoja katika masiku jaahu malakul maut wa Sulaiman jalisun maa raisi wuzaraihi, na Nabii Sulaiman ana kikao muhimu baina yake yeye na baina ya waziri mkuu katika serikali yake. Wanajadili mambo yanayohusiana na nchi na watu.
Malakul Maut anaingia mtu wa tatu. Waziri mkuu hamjui Malakul Maut. Nabii Suleiman ndio anamjua huyu ni Malakul Maut, na amekaa nao. Fabadaa Malakul Maut yutilu an-nadhara ala hadha ar-rajul, akaanza Malakul Maut kutupa jicho lake sana muda mrefu kwa kumwangalia yule waziri. Walam yajlis kathiran, hakukaa muda mrefu, illa wansaraf, kisha akaondoka. Fasala alwaziru almalik, yule waziri anamuuliza Nabii Suleiman, man hadha arrajul, nani huyo mtu? Ni mgeni kwangu, sijapata kumwona. Cha ajabu ananitazama sana mimi kama ananijua. Suleiman anamwambia innahu malakul maut, huyo ndio malakul maut, Israeli mwenyewe uliyekuwa ukimsikia ndio huyu. Waziri mkuu hana raha tena, amechanganyikiwa, kiti kimekuwa cha moto, hakikaliki, mkojo unaanza kumtoka mtu mzima, mheshimiwa. Nabii Suleiman anasema tulia, anasema huyu akirudi raundi ya pili mimi nimeondoka, huyu lazima huyu kaja kufuata roho yangu. Nabii Suleiman, na kuomba kwa muujiza alizokupa Mwenyezi Mungu, una uwezo wa kuzungumza na upepo. Ukitokea kulia unaiambia kama irudi kushoto, unaweza kuisimamisha upepo. Wasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haithu asab. Na kuomba uamrishe upepo unitoe Falastini unipeleke Hindi, India, ni mbali mno. Nabii Suleiman anasema awatanju minhu, unadhani kwamba upepo ukikuchukua ukakupeleka India ndio umeokoka na huyu bwana? Anasema naamini kabisa India ni mbali sana, hawezi kujua niko wapi, afanye kazi kule kunitafuta. Anaomba na kuomba, anasikitisha, anatia huruma. Nabii Suleiman anatumia muujiza alizompa Mwenyezi Mungu na kuiamrisha upepo, haraka kabisa mbebe waziri wangu na umpeleke India. Mwanawazuoni wanasema upepo ulikuwa unakimbia zaidi kuliko malaika anavyopaa. Baada ya dakika 10, 15, 20, nusu saa, Israel malakul maut anarudi tena kwa Nabii Suleiman katika ofisi yake. Cha ajabu hajamuulizia yule waziri yuko wapi, anaendelea na stori zingine mpaka Nabii Suleiman anamuuliza, anamwambia limadha kunta tutilu nadhara ala waziri, kwa nini ulikuwa unamwangalia sana waziri wangu, amekukosea nini? Suleiman anajua waziri hayupo na yeye ndo kamficha. Malakul Maut anasema nimeshangaa sana kumwangalia pale. Inna Allaha amarani, Mwenyezi Mungu ameniamrisha an aqbada au an aqbida ruhahu wa huwa fil Hindi. Mwenyezi Mungu amenipa message kwamba dakika zimebaki chache, fulani bin fulani chukua roho yake, lakini akiwa katika nchi ya India. Nilipomkuta Falastini katika ofisi yako nilikuwa nashangaa sana, kutoka hapa mpaka huko akipanda farasi atachukua miezi huyu, na Mungu anasema leo afe huyu, ataondoka na usafiri gani kutoka hapa Falastini kuelekea India? Na ndio maana nilikuwa namshangaa, Mungu kachemsha yeye au inakuwaje? Sawa na mtu anakuambia fulani amebakisha dakika 10 aondoke na atakiwa afie Morogoro, na yeye yuko hapa vetenari. Dakika 10 unaweza kufika Morogoro wewe? Lazima ushangae, kwa vyovyote huwa atafia hapa hapa dakika 10. Sasa kama atafia hapa, Mungu kasema afie huko, sasa itakuwaje? Ikabidi niondoke mimi India. Najua Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kumleta, yeye ni bingwa bwana. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Anasema cha ajabu, falamma wasaltu ila biladi alhind, nilipofika India fawajadtuhu yantadhiruni, nimemkuta yule bwana ananisubiri India. Allahu akbar. Upepo uliamrishwa na Suleiman, na Mungu ameshapanga jambo na jambo lake haliwezi kwenda tofauti. Upepo kaamrishwa zaidi umvuke na yule malakul maut na akae India, na huyu bwana mabega juu mpaka wafanye anione afanye kazi hapa, nishafika bwana.
Malakul maut anasema nafika India, fawajadtuhu yantadhiruni, nimemkuta ananisubiri, nikachukua roho nimepeleka amana kwa mwenyewe, amenipa ruhusa sasa nirudi kwako nizungumze na wewe. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa'alif baina qulubina. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم زدنا علما والحقنا فهما. اللهم قد كثر الأعداء فنجنا، اللهم قد كثر الحساد فاحفظنا. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا وبإخواننا وبدعواتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا كل عسير، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Insha Allah Ijumaa ijayo anwani ya khutba tutazungumzia watu watano hawatofaidika na khutba. Watu watano hawafaidiki na khutba wala mawaidha wala muhadhara. Fika mapema, huenda ukawa miongoni mwa watu watano ambao hawafaidiki na khutba wala mihadhara. Waqimi salah. ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم ارفعنا ولا تضعنا.
على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعات أيامي بلا ندم، ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن.